Na mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline huko mtandaoni bwana ni kwamba kuna huyu kijana ambaye ni content creator, ni comedian huyu, amekuwa akiposti content nyingi, video nyingi tu huko mtandaoni, na watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia kutokana na kwamba baadhi ya mada ambazo zimekuwa ni nyeti sana amekuwa akizizungumza bayana kuhusiana na wasanii wa Bongo Flava.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kijana bwana amekuwa akipata umaarufu kutokana na baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivizungumza kama alivyosema, lakini pia vile vile ni kwamba mada hizo zimekuwa ni very sensitive, umeona? Kwa hiyo lakini at the same time, japokuwa mada nyingine ambazo anazizungumza zinakuwaga ni sensitive, lakini still bado zinafurahisha na kuwachekesha bwana watu wengi. Kwa hiyo watu wamekuwa wakimfuatilia kuhusiana na hiyo, lakini pia imepelekea clip zake kwenda viral huko mtandaoni, yani kuna baadhi ya clip ambazo waga akizifanya zina trend.
I wanna take it up.
Na this time around bwana ni kwamba kijana bwana amezungumza hapa kuhusiana na msanii Diamond Platnumz, lakini kwa vijembe, yani sio hajazungumza waziwazi, ni kama vile ametupa jiwe gizani akiwa anamrifaa Diamond Platnumz, na kwa sababu tunatoka kutokana na kwamba inafahamika vyema kabisa hapa Tanzania historia ya Diamond Platnumz katika upande wa familia yake ni kwamba inasemekana kwamba mzee Diamond, yani Diamond Platnumz bwana hamkubali kabisa mzee Abdul, maana tunafahamu kwamba Diamond babake, yani Diamond anaitwa Nasibu Abdul Juma Isaac, ambapo huyu Nasibu Abdul, huyu Abdul Juma ni yule mzee ambaye inasemekana kwamba sio baba yake biological, yani ni baba mlezi.
I've been dreaming of my
Lakini baba huyo mlezi bwana ni kwamba hana maelewano mazuri, hapati sapoti yoyote ile kutoka kwa Diamond. Sababu kubwa ni kwamba huyu mzee bwana alimtelekeza mama yake Diamond kipindi mama yake Diamond baada ya kujifungua, ni kwamba katika swala zima la malezi ni kwamba mzee Abdul alikuwa hasimamii mchongo wa malezi kwa upande wa Diamond, kutokana na kwamba inasemekana alikuwa anajua kabisa kwamba sio mwanaye wa kumzaa, yani biologically.
Embrace the pain when I'm with you. That's how I do.
Sasa kutokana na hiyo sababu ikapelekea moja kwa moja Diamond bwana kwa namna moja au nyingine tukaona mambo yakawa yako chembwele, yeye na mzee Abdul wakawa hawaelewani, na sababu kubwa ni kwamba mzee Abdul alimtupa mama yake kipindi ambacho walipokuwa wakihitaji sapoti yake. Kwa hiyo hata hivyo alivyokuja kufanikiwa, wakaona kwamba hakuna sababu ya kumsapoti yeye pia kwa kipindi ambacho yeye anahitaji sasa hivi sapoti kutoka kwao. Kwa hiyo pamoja na hayo yote, kitu ambacho kinachoeleweka huko mtandaoni ni kwamba Diamond bwana hamsapoti baba yake mzee Abduli. Sababu ni kwamba huko zamani pia yeye pia mzee Abduli alikuwa hamsapoti mama yake kipindi anamlea Diamond.
Now we are halfway there. We
Sasa huyu kijana bwana amekuja kulizungumzia swala hilo akiwa anaweka wazi kwamba sio swala la busara kwa kijana wa kiume kumkataa au kuto kumsaidia babako kisa tu kwamba babako alikuwa alimtelekeza mamako huko kipindi ambacho ulivyokuwa mimba au baada ya kuzaliwa.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
So hebu msikilize hapa kijana huyu akilizungumzia swala hilo.
Eti kabisa unakuta mtoto wa kiume, mwanaume kabisa alokamilika anajiita mimi ni mwanaume, na yeye anamchukia baba yake eti kwa sababu alimwacha mama yake yeye akiwa mdogo. Yaani mwanaume kabisa eti anamchukia baba yake kwa sababu baba yake alimwacha mama yake yeye akiwa mdogo au akiwa tumboni. Unajua mimi maelewano hakuna na mzee. Maelewano hakuna kwa sababu gani? Mzee alizingua. Yaani mzee huwezi amini mwanangu, alimwacha mama yangu mimi nikiwa mdogo, alituacha mimi na mama yangu.
The night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take.
Aliniacha mimi bado niko tumboni. Wewe fala kweli. Umeshakuwa mkubwa na wewe sasa, tuone kama unaweza kuishi nao viumbe. Umeshakuwa na wewe. Tuone na wewe kama utaweza kuishi na hawa wanawake. Tunamchukia baba yako, umeingiziwa sumu na mama yako. Mtoto wa kiume unamchukia mwanaume mwenzio. We boya nini wewe? We Yaani unamchukia baba yako, baba yako kabisa unamchukia. Shtuka mwanangu. Mwanaume yoyote atakayeona hii video, hata kama mama yako aliingiza sumu za aina gani kuhusu kumchukia baba yako au muone mbaya baba yako, usikubali. Nani hawajui wanawake? Kwa tabia alizonazo mama yako hakuna mwanaume angeweza kuishi naye. Mama yako toka ameachana na baba yako mpaka sasa hivi mama yako ameachana na wanaume wangapi?
We got a long ride ahead, need to leave in no time.
Baba yako alivyomwacha mama yako.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself.
Mama yako toka ameachana na baba yako mpaka sasa hivi mama yako ameachana na wanaume wangapi? Ameachana na wanaume wangapi toka baba yako alivyomwacha mama yako? Mpaka sasa hivi mwenyewe hapo ulipo una maex wangapi? Mbona
How I do, we are gonna run the night away. Now we are one, and like you,
mama yako toka ameachana na baba yako mpaka sasa hivi mama yako ameachana na wanaume wangapi? Ameachana na wanaume wangapi toka baba yako alivyomwacha mama yako? Mpaka sasa hivi mwenyewe hapo ulipo una maex wangapi? Mbona hujaishi naye yule wa kwanza ambaye ulianza naye tu kabisa, ulianza kuyajua hayo mambo? Mbona hukuendelea naye? Wa pili na yeye kwa nini ulimwacha? Na watatu, na wanne, na watano. Mpaka sasa hivi kuna wanawake wengine unakanyagia tu unapita. Yaani sio kwamba unaanzisha nao mahusiano, yaani unakanyagia tu unapita. Mbona hutulii nao? Mtoto wa kiume unamchukia baba yako? Unalogwa nini wewe? Eti maelewano hakuna na baba yangu. Unaongea unaota. Na wewe hakuna kumwacha huyu mwanamke. Wewe si unamchukia baba yako sababu alimwacha mama yako. Mbona umezalisha mpaka sasa hivi umetengeneza single mother?
I wanna see the world.
Mbona mwacha mama yako navyo. Zalisha mpaka sasa hivi umetengeneza single mother. Mbona hujamuoa yule single mother uliotengeneza? Unamchukiaje baba yako? Yaani hata kama baba yako alimwacha mama yako, hakuna kumchukia baba yako. Vichwa vya wanawake tunavijua, ni vigumu kuishi navyo. Eti namchukia baba yangu alimwacha mama. Wewe chizi nini wewe?
Yeah. So hivyo ndivyo maoni ya huyu kijana. Kwa hiyo watu wengi sana wamesikiliza, wakatoa wengi sana katika comment section wamekuja kutolea mfano reality lifestyle ya Diamond Platnumz, baba yake Mzee Abdul pamoja na mama mtu. Lakini pia wengine wamekuja kuweka, wamesupport hiyo mada na wengine wame crush, wamesema kwamba iko sawa na vitu vingine kama hivyo, lakini yote hayo ni maoni. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau, tunataka tuone maoni yako hapo chini katika comment section. Basi moja kwa moja na wewe pia tuwekee maoni yako hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.